Tayari.
Hicho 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 hicho.
Tayari. Sawa. Winga Maji Moto, hongera kwa kushinda mchezo wako wa pili, lakini mchezo wa kwanza ukiwa umeanza. Unazungumziaje maisha mapya, lakini pia umeingia na mguu mzuri?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu, timu imenipokea vizuri, hivyo nimeweza kupambana. Hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo kazi yangu, siwezi kusema kwamba ni timu mpya, lakini na uzoefu na ligi. Yeah.
Miaka ambayo umekaa katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, inawezekana ikawa ndo chachu ya performance ambayo umeonyesha, kwa sababu ni mechi ya pili unavaa jezi ya Young Africans na unaandika goli la kwanza.
Experience yako kwenye ligi imekusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu na miaka mingi Tanzania, hivyo sipati ugumu wowote katika viwanja ama katika timu ambayo nipo nao, kwa sababu wachezaji tunakutana mara kwa mara, hakuna utofauti kwenye uchezaji.
Sababu
Malengo yako ni yapi kwenye msimu? Umeingia kwenye dirisha dogo, pia ulipata nafasi ya kuwa unakaa nje unatizama timu ikiwa inacheza. Malengo yako kama mchezaji ni yapi?
Malengo yangu bwana, nimekuja Yanga Princess, natamani tukue, yani mimi niwe katika ndoto, yani katika historia ya kwanza Yanga Princess kuwa mabingwa. Yeah.
Umecheza katika vilabu viwili vikubwa, hii inakupa chachu gani au changamoto gani? Mcheza Simba na sasa hivi uko Yanga Princess.
Mimi naweza nikasema ni kuwa na mwendelezo mzuri ama kuwa na performance nzuri, hivyo hata viongozi inapelekea kuwa kwamba mtu fulani anaweza kasaidia katika timu yetu. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru Mungu, nimetoka katika timu kubwa, nimekuja katika timu kubwa. Hivyo nafurahi kikubwa, nafurahi nimekuja katika timu kubwa, hivyo matumaini yangu ni kupambana kile ambacho nimefanya nyuma, natamani na hapa nikifanye.
Unaambiaje wachezaji wadogo? Ni kitu gani unafanya sababu umekeep consistency? Ni muda mrefu sana tunamzungumzia Asha Djafari, ila bado una consistency ile ile, yani performance. Ni unawashauri vipi wachezaji ambao ni wadogo ambao wanaingia katika soka?
Nidhamu, juhudi, kujituma, hiyo itapelekea mtu kuwa na pia na malengo ya lazima utakuwa tu na mafanikio ukiwa na hivyo vitu. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki, lakini pia goli lako hili unalipeleka kwa nani?
Goli langu bwana ni la bosi. Alini promise kwamba leo nikifunga bwana atanifurahisha hivyo na nilivyofunga nilimsalimia kabisa, bosi nani, bosi bwana. Yeah, na message yake kabisa aliniandikia mapema kabisa kwenye mida ya saa 4 asubuhi, nikamwambia bwana naenda kulifanyia kazi hivyo, na mimi nimeshukuru Mungu nimepata nafasi nimeitumia hivyo.
Sawa, shukrani.
Asante.